Mimi sioni vizuri. Picha mapungufu. Hapa unaweza kuona tu kwamba kweli hii sasa si bora tungemchukua mtu wa VETA akaja akasimamia. Kwa sababu wewe mwenyewe moyoni mwako kwamba hii ni finish sasa ya jengo la bweni la wanafunzi wa sekondari. Kwa sababu hii ni ya bora liende. Kwa hiyo mtu una hela kabisa unasimamia mhandisi unasema kwamba niko site unakuja unasimamia ujinga na una defend. Kwa sababu ni kitu kinachoonekana kwa macho. Kama hata wewe mwenyewe ukienda kwenye jengo tu kaangalia. Lakini usimamia majengo yakafanana na mtu wa VETA ambaye ameweza darasa la 7 akaenda kufanya vocation training, huyu atashindwa kuchagua. Sasa kama engineer ndo anasimamia jengo linaanguka lenyewe kwa teke moja hili. Mtoto anakaa kwenye bweni, jengo limesimamiwa na engineer limepasuka, limechanika. Alafu unamwambia kwamba engineering ni kozi nzuri, hawezi akakuelewa kwa sababu anamuona engineer ambaye anaharibu kazi. Sasa ni lazima wataalamu wetu fanya kazi professional ili iweze kubuild up inspiration ya mtu. Nimempenda mtoto amekuja hapa anasema mimi mwenyekiti wa klabu ya wapinga rushwa. Na unamuona mwenyewe anafanana kwamba huyu hawezi kuwa mtu wa rushwa. Hata ukimwona tu mwenyekiti mwenyewe. Mwenyekiti bomba si bomba? Mwenyekiti safi si safi? Sasa tunataka klabu ya science inspiration ya kwanza ni miradi inayoendelea hapa ili uminspire kwamba maana klabu ya science unaweza ukawa daktari, unaweza ukawa engineer, unaweza ukawa mchori, unaweza ukawa hivi. Kazi ya engineer ni hii hapa. Anaona engineer asimamia hapo jengo. Alafu kesho nakuuliza hili jengo mbona limekatika hapa? Anambia hii ni expansion joint. Hakuelewi. Kwa lazima mambo wataalamu wetu, mkurugenzi, timu yako wasimamie. Fanye vitu professional. Zingatia. Niwaombe sana wataalamu wetu wanaosimamia miradi ya ujenzi, especially hususan eneo la wahandisi, wazingatie utaalamu wao kwenye kusimamia miradi hiyo, na hasa miradi hii ambayo kwenye elimu, miradi kwenye afya, watoto hawa waweze kuwa inspired kwenda kwenye taaluma hizo kwa kuona miradi mizuri inayosimamiwa na wahandisi wazuri. Miradi ikiharibika ina disappoint hata wao kuwa inspired na hiyo professionalism ambayo tunasema mradi huu, jengo hili anasimamia engineer, anakuja engineer hapo unamsimamisha, anajikanyaga kanyaga, maana yake ni kwamba you are abusing professionalism yako. Kwa hiyo niwaombe sana wataalamu wetu wanaosimamia miradi tulionayo ya ujenzi, iwe ya barabara, iwe ya maji, iwe ya madarasa, vituo vya afya, mabweni, wazingatie utaalamu na ujuzi wao katika kusimamia miradi hii. Otherwise tunawashukuru sana watoto. Tarehe 26 ni miaka mingapi ya muungano? Miaka mingapi? Tarehe 26. Tarehe 26. Miaka mingapi ya muungano wa Tanzania? Ni miaka 60 ya muungano. Form 6 ambaye leo bado anabishana kwamba goli la Aziz Ki lilikuwa la ukweli au la uongo, huyo sio form 6. Goli la Aziz Ki form 6 halikuhusu. Wewe saizi kinachokuhusu ni paper 1, paper 2. Ndio mjadala. Na ndio maana tukazungumza ni lazima ulale kimkakati. Bwenini kule kabla mjalala mmetoka kwenye prepo, mnapiga stori za maswali. Swali fulani, swali fulani. Mwalimu unamfuata, unaenda kwenye chakula, mwalimu samani, hivi hapa sikuelewa hapa papoje. Hao ndio form 6 ambao tunawatarajia. Do you understand? Fanyeni matayarisho mazuri. Zimebaki siku 11, 11 days to go. Ni lazima tuonyeshe kwamba askari wetu wako tayari kwa mitihani ya taifa. Mmenielewa? Na walimu wetu wamefanya matayarisho makubwa. Mmenielewa? Askari wako tayari. Mitihani iko tayari na wanafunzi wako na matayarisho yako, na tunaweka dhamira. Na wazazi kule nyumbani wanatuombea, namwombea mtoto wangu kidato cha 6 afanye vizuri. Na form 6 mnajua mwezi wa 10 mnaonana wapi? Mnaonana wapi? Mnaonana university. Mwingine Mzumbe University, mimi nimesoma Mzumbe. Mwingine University ya Dar es Salaam, mwingine Tumaini University, mwingine Sokoine University, mwingine UDOM, mwingine Ardhi University, mwingine Mbeya Campus Mist, mwingine Arusha, mwingine wapi? Sasa wewe mwenzangu, mwingine Mipango, mwingine CB.
Sasa kama wewe haujafanya matayarisho, unataka tuonane mwezi wa 10 wapi sasa?